Mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Naomba kwa ajili ya kipindi hiki, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umekusudia kwenda kusema naye kupitia somo hili. Naomba Roho wako Mtakatifu akapate kunisaidia na kuniongoza kunena neno lako Mungu katika kweli na katika maarifa ya rohoni. Nakaribisha uwepo wako katika kipindi hiki, katika Kristo Yesu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kuendelea na somo ambalo tulilianza Jumapili na ikiwa ni sehemu ya pili. Kwa leo tutakwenda kuanza na kitabu cha nabii Yeremia. Kwa hiyo ukiangalia historia mpaka kufika hapa, tunaona tayari yale makabila 10 ya Israel yamekwisha kuchukuliwa uhamishoni na Asiria au Ashuru. Kwa sasa Mungu anamtuma nabii Yeremia kuwapa ujumbe Yuda. Kisoma ile Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamin, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amon mfalme wa Yuda, na katika mwaka wa 13 wa kumiliki, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia wakati wa wafalme hawa ambao Mungu au neno la Mungu linawataja katika siku za mfalme Yosia, katika siku za Yehoyakim na katika siku za Sedekia. Sasa ili tuweze kuelewa, unaweza ukasoma zile sura 5 za kitabu cha pili cha Wafalme, zile sura 5 za mwisho kuanzia sura ile ya 21 mpaka sura ya 25. Inakupa picha kuweza kuelewa kwamba ni mambo gani ambayo yalikuwa yanaendelea wakati wa wafalme hawa. Na ukisoma kuanzia ile sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza, unaweza ukasoma hata kabla ya Yosia. Yosia ni mjukuu wa mfalme Manase. Kwa hiyo unaweza ukasoma mambo ambayo hawa wafalme walikuwa wanayafanya. Na pia unaweza ukasoma Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia ile sura ya 33 mpaka 36. Inakupa zaidi kuelewa mambo yaliyokuwa yanaendelea wakati wa hawa wafalme. Tutamwangalia mfalme Yosia, Yehoyakim na Sedekia labda kwa ufupi. Yosia, Biblia inatuambia kwamba ni mmoja wa wafalme ambao walienenda katika kweli ya Mungu. Alikuwa unaweza kusema ni mmoja wa wafalme waliokuwa wazuri. Yuda alikuwa anapata wafalme wa aina mbili. Kuna wakati alikuwa anainuka mfalme ambaye alikuwa ni mzuri, kuna wakati alikuwa anainuka mfalme ambaye alikuwa ni muovu. Lakini kwa Yosia, Biblia inasema kwamba kabla yake hajawahi kutokea mfalme kama yeye, lakini hata baada yake hajawahi kutokea mfalme ambaye alienenda na Mungu. Hakwenda kulia wala kushoto. Na Biblia inasema Yosia, Baada ya kusomewa mambo ambayo Mungu ameyaandika kwenye Torati na kuona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, Biblia inasema kwamba alitubu. Unaweza ukasema kwamba wakati wa Yosia kulikuwa na uamsho, kulikuwa na revival. Revival ni nini kibiblia? Revival ni pale ambapo watu wanamrudia Mungu, watu wanatubu, kunakuwa na genuine repentance. Hiyo ndiyo revival. Watu kuokolewa wengi ni matokeo ya kutubu. Sasa hicho ni kitu kingine, lakini wakati wa Yosia Biblia inatuambia kwamba Yosia alienenda na Mungu, na Mungu anasema kwamba yale mabaya aliyoyakusudia wakati wa Yosia, Mungu akayagairi, Mungu akayapostpone mpaka baada ya Yosia. Lakini mpaka Yuda wanafikia wakati ule, kumbuka kwamba Mfalme Manase alikwisha kufanya maovu mengi sana, to the point ambapo sasa Mungu alikuwa hawezi tena kusamehe. Labda tusome tu maandiko machache, ile Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 24, katika siku zake akakwea Nebukadneza mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake kwa muda wa miaka 3. Kisha akageuka akamwasi. Naye Bwana akatuma juu yake vikosi vya Wakaldayo na vikosi vya Washami na vikosi vya Wamoabi na vikosi vya wana wa Amoni, akawatuma juu ya Yuda ili kuiharibu. Mungu anatuma vikosi vya mataifa wanaoabudu miungu mingine ambao ni waovu kuliko watu wake kwa ajili ya kwenda kuwaharibu watu wake. Na hiki ni kitu ambacho tunakiona kilikuwa kikijirudia mara kwa mara pale ambapo watu wa Mungu walikuwa wanamwasi, Mungu alikuwa anainua mataifa kwa ajili au kama kwa ajili ya kuwahukumu watu wake, kujaribu kuwarudisha watu wake katika toba, sawa sawa na neno alilolinena kwa mkono wa watumishi wake manabii. Hakika kwa amri ya Bwana mambo hayo yalimpata Yuda, ili waondoshwe kutoka machoni pake kwa sababu ya dhambi zake Manase, kadri ya yote aliyoyafanya. Sasa alifanya nini? Tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga, kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe, wala Bwana hakukubali kusamehe. Manase alifanya maovu mengi sana, kuanzia kuabudu miungu mingine, kuanzia kutoa kafara za watoto. Alifanya uovu to the point ambapo Mungu alikuwa haendi kusamehe. Na ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati utaona kwamba Manase yeye kama yeye, pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme mwovu ambaye alifanya maovu sana kumghadhibisha Mungu, Biblia inatuambia kwamba Manase alitubu. Kwa maana yake Manase kama Manase alisamehewa, lakini nchi Mungu asingeweza kuisamehe. Walikuwa wamefika wakati ambapo sasa ilikuwa lazima hukumu ya Mungu ishuke. Yosia alikuwa ni kiongozi ambaye ni kiongozi mzuri, na Mungu akasema kabisa kwamba yale mabaya niliyo yakusudia sintoyaleta wakati wako. Kwa hiyo Mungu akasubiri pale ambapo kunakuwa na toba. Wakati mwingine Mungu ana postpone mabaya. Kisoma kitabu cha Wafalme, angalia Ahab. Ahab baada ya kushirikiana na mkewe Yezebel, kwa hiyo Yezebel akafanya mpango, Naboth akauawa, halafu Ahab akachukua kile kiwanja cha Yezebel. Mungu anamtuma Eliya kwa Ahab, anamwambia kwamba nitaleta mabaya. Halafu baada ya hapo Biblia inasemaje? Inasema kwamba Ahab akalia.
Ahab akaomba msamaha. Sasa mwisho alirudi kwenye uovu wake, lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu alimtuma nabii Eliya akamwambia kwamba yale mabaya niliyoyakusudia nitayaghairi, lakini sitayaleta wakati wako, lakini nitayaleta wakati wa mwanao. Na hiki ni kitu ambacho Mungu anakifanya pale ambapo kunakuwa na uamsho, pale ambapo kunakuwa na toba, pale ambapo kunakuwa na watu kumrudia Mungu, inawezekana kabisa Mungu kughairi yale mabaya aliyoyakusudia. Lakini sasa kuna kiwango cha uovu ambapo kikifika Mungu hawezi kuyasamehe. Kwa hiyo judgment, hukumu ilikuwa lazima ishuke kwa Yuda. Walifika wakati ambao ilikuwa lazima hukumu ishuke. Biblia inasema kwamba wala Bwana hakukubali kusamehe. Kwa hiyo sasa Mfalme Yosia amekufa, kwa mfalme mzuri. Kosa lake labda ilikuwa alipokwenda vitani, kwa sababu kule ndiko akauawa, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye Biblia inasema kabla yake na baada yake hajawahi kutokea. Of course Yosia pia ni anamzungumzia Kristo kwa namna moja au nyingine. Baada ya Yosia anakuja mfalme Yehoyakimu, anakuja Yehoyakimu. Huyu alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni mwovu. Yehoyakimu ni jina ambalo mfalme wa Misri Farao alimpatia. Alikuwa anaitwa mfalme, alikuwa anaitwa Matania. Na hiki ni kitu ambacho nakiona kwenye Biblia. Alikuwa hawa wafalme wa kutoka mataifa mengine walikuwa wanabadilisha watu majina. Kwa hiyo akamuita Yehoyakimu. Na baada ya hapo anaingia Sedekia. Mfalme wa Babeli alimuondoa Yehoyakimu akamweka Sedekia. Sedekia naye pia alipewa jina na mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Yeremia ile sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 wa 4 unatuambia wakati wa wafalme ambao nabii Yeremia alikuwa akitabiri. Kwa hiyo wakati wote ni kujua, ni vizuri kuelewa kwamba je, wale wafalme walikuwa wanafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine uovu wa mfalme au uovu wa kiongozi ni taswira ya nchi. Kwa hiyo ukamwona Manase alikuwa ni muovu, lakini alikuwa ni reflection ya taifa la Israel ambao wamekwisha kumwacha Mungu. Unapoona viongozi kama Biden wanaweka sheria za ajabu kabisa, sikia nikwambie, ni reflection ya taifa la Marekani. Taifa la Marekani kama taifa lilikwisha kuacha misingi ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anainua viongozi wa ajabu. Kuna wakati Mungu alikuwa akiinua viongozi waliokuwa wazuri, kuna wakati Mungu alikuwa akiinua viongozi waliokuwa wabaya. Na Biblia inaweka wazi kabisa kwamba hakuna kiongozi ambaye Mungu haruhusu. Haijalishi ni kiongozi mzuri, haijalishi ni kiongozi mbaya. Mstari wa 4, tuendelee. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamuita Yeremia kama nabii. Mstari wa 6, ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mungu alipomwita nabii Yeremia, nabii Yeremia hakusema yes. Hakusema yes, sasa ni nabii. Hakuanza kutafakari sasa nani watakuwa mabodyguard wake. Hakuanza kutafakari sasa hapo anajitafutia jina gani sasa lile ambalo anakuwa anatembea kwa kuinua mabega. No. Alipoitwa kuwa nabii alisema mimi hapana, mimi ni mtoto, mimi siwezi kusema. Kwa lugha nyingine, tafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Musa alipoitwa alitoa sababu ile ile kutoka ile sura ya 3 mpaka sura ya 4. Mimi siwezi kusema. Kwa nini? Yeremia alielewa Nini maana ya kuwa nabii wa Mungu? Alielewa vizuri nini maana ya kuwa nabii wa Mungu. Alikuwa amekubali maisha ya kukataliwa. Alikuwa amekubali maisha ya kwenda kuteseka. Alikuwa amekubali maisha ambayo sio popular. Na hii ndiyo maana ya kuwa mtumishi wa Mungu. Inakuja na gharama, inakuja na sacrifice, inakuja na kukataliwa. Na tunasoma wakati mwingine manabii walikuwa wanauawa. Ndiyo ilikuwa maana ya kuwa mtumishi wa Mungu. Haikuwa opportunity ya wao kutoka kiuchumi. Yeremia hakuona sasa tayari amekwisha kutoka kimaisha. Kuna mtumishi mmoja Tanzania aliwahi kuzungumza kitu, mwalimu anafuasi wengi, aliwahi kusema kitu akasema hivi, cheza na huduma. Ukicheza na huduma umecheza na kula kwako. Lakini hiki sicho ambacho watumishi wa Mungu kwenye Biblia walikiona. Mtumishi wa Mungu ni kitu ambacho kinakuja na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia anasema kwamba mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto. Kwa lugha nyingine, tafuta mtu mwingine. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Sasa hapa kuna shida, kwa sababu anasema hivi, utasema nawe kila neno nitakalo kuamuru. Ni rahisi kumtumikia Mungu kama unasema baadhi ya maneno, lakini sio kitu rahisi kumtumikia Mungu na kusema kila neno ambalo Mungu anakuamuru. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sio kitu rahisi? Kwa sababu ni kitu ambacho Bwana Yesu alisema kwamba sikuja kuleta amani, nilikuja kuleta upanga. Nilikuja kugawa kati ya baba na watoto, nilikuja kugawa. Pale ambapo Mungu anasema utasema maneno yote nitakayo kuamuru. Kwa lugha nyingine, utasema hata yale ambayo watu hawataki kusikia. Na hapo sasa ndipo tunakwenda kutofautisha kati ya nabii wa kweli wa Mungu na nabii wa uongo. Nabii wa Mungu atakwambia yote ambayo Mungu amemtuma au Mungu amekusudia watu wake wayasikie. Hayajalishi ni mazuri, hayajalishi ni mabaya. Nabii wa uongo anakwambia yale ambayo unataka kusikia kutokana na situation yako. Kwa hiyo kama unapitia magumu ya aina hii, ni habari ipi ambayo unataka kuisikia, namna ya kutoka katika magumu unayopitia? Ndio neno ambalo nabii wa uongo anakuletea. Na tutakwenda kuangalia kwamba manabii wa uongo wakati wote walileta ujumbe ambao ni ujumbe wa amani, ni ujumbe wa mafanikio, ni ujumbe kwamba mabaya hayatakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya tukio ambalo ni la muhimu sana ambalo tutakwenda kuliangalia katika kitabu cha Yeremia ni uhamisho wa Babeli. Yuda kuchukuliwa uhamishoni kwenda Babeli. Nakumbuka nilipokuwa chuo, mimi nimesomea hesabu, lakini Marekani huku haijalishi unasoma kitu gani, ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanataka usome kila kitu. Nataka usome mambo ya siasa ya Marekani, uweze kujua serikali ya Marekani ikoje, uweze kujua mambo ya historia ya Marekani. Na moja ya somo ambayo nilichukua historia ya zamani, mambo ya zamani, na nikafanya research ndogo tu juu ya uhamisho wa Babeli, na nikatoa presentation darasani juu ya uhamisho wa Babeli. Kwa nikasoma habari za Nebukadneza, nikasoma habari za Sedekia mfalme, nikasoma habari za Yehoyakimu. Lakini yote hayo niliyasoma, sikutumia Biblia. Nilisoma vitabu vingine vya kidunia. Haya ni matukio ambayo yapo, ni matukio ambayo yalitokea. Ila kitu ambacho sikujua kwa wakati ule, sikujua kwamba ipo siku nitakwenda kufundisha juu ya uhamisho wa Babeli kwa kutumia Biblia. Wakati huo nilikuwa hata sijamjua Mungu. Nilikuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa sijamjua Mungu. Tuendelee. Mungu anasema hivi, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayokutuma, nawe utasema kila neno. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywani mwako. Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nimekuweka ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa oda ambayo imetumika hapa ni ya muhimu. Sio kujenga na kupanda ndipo kubomoa. Unang'oa, unabomoa, unaharibu, unaangamiza, ndipo unaweza kupanda. Ndiyo maana kama msingi hauko sawa, kama msingi hauko sawa, lazima huo msingi uondolewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajengi ambapo sio msingi wake. Lazima ubomoe. Ukishabomoa ndipo sasa unapanda. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno lipi? Ni neno lipi ambalo Mungu analiangalia? Kumbuka yale ambayo yalikwisha kutabiriwa. Kumbuka Yuda hawakusikia manabii waliotangulia kabla ya Yeremia, na walikwisha kwenda kuabudu miungu mingine, walikwisha kufanya uovu. Kwa sasa Mungu anamtuma Yeremia, anasema hivi, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa angekuwa nabii wa uongo, anakwambia maana yake utakwenda kupata shibe. Kuna sufuria, kuna vitu vinachemka, maana yake hutapungukiwa na kitu. Lakini Mungu anasema hivi, ndipo Bwana akasema, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa hiyo ujumbe ambao Mungu anampa wa kwanza kabisa nabii Yeremia ni juu ya mabaya ambayo Mungu anakwenda kuyaleta kwa watu wake. Ndio ujumbe wa kwanza kabisa. Na unaweza ukaelewa sasa kwa nini Yeremia alikuwa anasema mimi ni mtoto siwezi kusema. Unaweza ukaelewa ujumbe aliyokuwa anapewa na namna ambavyo watu watakwenda kuupokea. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamii zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao. Haya basi, wewe jifunge viuno ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Kawaambie kwamba nimekusudia kuleta mabaya katika nchi hii. Na mahali fulani tutakwenda kuona Biblia inasema kwamba Mungu alisema kwamba nitakwenda kuleta mabaya ambapo watu kuyasikia tu masikio yatawasha. Masikio yanawasha kwa sababu ya habari mbaya ambayo inakwenda kuja. Haya basi, jifunge viuno, ondoka, kawaambie kila neno. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na makuhani wake na watu wote wa nchi. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yeremia Mungu anamtuma, nenda ukawaambie na kwenda kuleta mabaya kwa sababu ya uovu ambao wamewafanya. Kwenye utangulizi tulioangalia kama wiki mbili zilizopita, kitabu cha Kumbukumbu ile sura ya 28, Kumbukumbu 28 inatupa picha kamili. Mungu alisema mkitii mtakula mema ya nchi, msipotii laana zote hizi zinawafuata. Na kwa sababu Yuda hawakutii, kwa sababu walikwenda kuabudu miungu mingine, Mungu anakwenda kulitimiza neno lake kwa kuleta mabaya ambayo ameyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe wa kwanza kabisa ambao nabii Yeremia anapewa, angalia, sio ujumbe wa mafanikio, sio ujumbe wa pesa, ni ujumbe wa mabaya. Na hiki ni kitu ambacho tutakiona kikijirudia kwa nyakati tofauti, ambapo Mungu alikuwa anainua manabii. Ujumbe aliyokuwa analeta kwanza ilikuwa ni ujumbe wa mabaya, lakini pia alikuwa analeta ujumbe wa tumaini, wa kuwakumbusha ahadi ambayo Mungu ameikusudia kwamba atakwenda kuwaokoa, atakwenda kumleta mfalme. Bwana Yesu atakuja kwa ajili ya watu kuokolewa. Alikuwa anawapa na njia. Lakini ukisoma vitabu vya Isaya, ukasoma Yeremia, ukasoma Ezekiel, tutakwenda kuangalia, unaona ujumbe wanapewa ni ujumbe kwanza wa mabaya. Na ukisoma vitabu vya manabii utaona kwamba asilimia kubwa ya ujumbe aliyokuwa anapewa ulikuwa ni ujumbe wa Mungu kuleta mabaya. Ezekiel alipewa kitabu akaambiwa kula. Kitabu kimeandikwa mbele na nyuma. Kilikuwa kimejaa nini? Kimejaa maombolezo, vilio na ole. Kawaambie watu wanasikia, hawasikii, lakini watajua kwamba nabii amekuwepo kati yao. Sikia, nabii wa kweli wa Mungu, kile kitu nikizungumza, nabii wa kweli wa Mungu hahitaji kujitangaza kuwa ni nabii. Nabii wa kweli wa Mungu atajulikana tu, utajua tu kwamba hapa kuna nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu anasema, na yale anayosema kwa jina la Bwana yatatimia kama jinsi ambavyo anasema. Na Biblia inasema kwamba nabii anaposema kwa jina la Mungu, halafu yale anayotabiri, yale anayosema hayatokei kama jinsi ambavyo alisema, Biblia inasema kwamba huyo nabii ni nabii wa uongo, haijalishi ana jina kiasi gani. Kwa hiyo kina Copeland, kina Benny Hinn ni manabii wa uongo kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ifike wakati sasa watu wachague kuwaamini manabii wa uongo au kumwamini Mungu. Sikia, chagua kumwamini Mungu. Tutakwenda kwa hisia mpaka lini? Kwa sababu inafika wakati watu wamejiungamanisha na manabii kiasi kwamba wakisikia umetaja nabii wao sijui dadi, inawapa shida, inawapa shida. Pamoja na kwamba unaweza ukawaonyesha kabisa, angalia, pamoja na kwamba unaweza ukawaonyesha kabisa, Unaweza ukaonyesha kwamba Biblia inasema hiki, na kwa sababu Biblia inasema hivi, huyu nabii kibiblia ni nabii wa uongo. Sasa angalia, watu wengi ukiwaambia kwamba huyu ni nabii wa uongo, ametabiri hiki na hiki na hiki, anasema kwamba Mungu atakwenda kumwonyesha hiki na hiki na hiki, lakini hakikutokea. Kibiblia ni nabii wa uongo. Sasa angalia, watu wanakuambiaje? Wanasema hivi, Yona alitabiri mabaya kwa Ninawi, halafu Mungu hakuyaleta. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Mungu akikusudia mabaya, watu wakatubu, watu wakamrudia Mungu, Mungu anaghairi yale mabaya aliyoleta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati mwingine yale mabaya yanaweza akacheleweshwa, lakini akabaki pale pale. Ndio maana hata ukisoma Ninawi, Ninawi walitubu na Mungu yale mabaya aliyoyakusudia wakati wa Yona hayakutokea, lakini baadaye mabaya yale yalikuja kutokea kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Isaya, nabii Isaya alikwenda kwa mfalme Hezekia akamwambia utakufa, lakini Hezekia hakufa. Mungu alimuongeza siku miaka 15. Kwa hiyo Isaya ni nabii wa uongo. Watu wanajaribu kutumia maandiko nje ya context, nje ya maana, ili kujaribu kuthibitisha manabii wa uongo kwamba ni manabii wa kweli. Kuna watu unaweza ukaangalia, una list, una hii cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, wametabiri havikutokea, lakini bado watu wanapigwa upofu, bado watu hawaoni, wanaendelea kuwafuata hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozidi kusoma hivi vitabu utaona kwamba hata wana wa Israeli walifanya hicho hicho. Wana wa Israeli waliamini maneno ya manabii wa uongo pamoja na kwamba yalikuwa hayatokei, na wale ambao walikuwa ni manabii wa kweli wa Mungu hawakuamini. Angalia kitu ambacho alikifanya Ahabu. Ahabu kapewa unabii na wale manabii wa Baali, akaona ni unabii mzuri. Amekuja Mikaya anamwambia sasa Mungu alichokusudia, anasema kwamba huyu hanitabiri mema, kila mara ananitabiria yaliyo mabaya. Hasemi kwamba kila mara ananitabiria yaliyo kweli, kila mara ananitabiria yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka kutembea na Mungu katika kweli, lazima hisia tuweke pembeni na lazima tuangalie neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu ndio our highest authority. Haijalishi mtu anakuja na mafunuo kiasi gani, kama anayosema ni kinyume na neno la Mungu, usimwogope. Jua kwamba Mungu hakumtuma. Na tutakwenda kuangalia kwenye hiki kitabu cha Yeremia. Moja ya matatizo ambayo Yeremia alikutana nayo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwa wafalme, ilikuwa ni kwa makuhani, ilikuwa ni kwa wachungaji, ilikuwa ni kwa manabii wa uongo. Tuendelee sura ya pili. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israel walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana, enyi nyumba ya Yakobo, na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli. Na hiki ni kitu ambacho utakiona kikijirudia. Wakati mwingine Mungu anatumia Yakobo, wakati mwingine anatumia Israeli.
Na tunaona kwamba yale ambayo tumia Yakobo kwanza kabisa ni specific kwa Wayahudi, na anapokuwa anatumia pia Israel si tu kwa Wayahudi. Tunaona kwamba kuna ambayo yanakuwa yanazungumza pia kwa ajili ya kanisa. Bwana asema hivi: baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya uvuli wa mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu, wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi. Nchi yangu na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu, kumbuka kwamba nchi ambayo Mungu aliwaahidi wana wa Israeli sio kwamba ni nchi ambayo ilikuwa haina watu. Mungu aliwaondoa wenyeji kwa sababu ya uovu wao, halafu akaweka watu wake. Halafu watu wake wanakuja kufuata nyayo zile zile. Ni kitu gani ambacho Mungu atakwenda kukifanya? Mungu anawaondoa wao. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unasoma sio kwamba zile nchi zilikuwa na watu, zilikuwa na watu, zilikuwa na mataifa, na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba wana wa Israeli walikaa Misri. Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako watakuwa watumwa miaka 400 mpaka uovu wa Amaleki watakapotimia, wa Amaleki. Kwa Mungu alisubiri miaka 400. Wale watu walikuwa ni waovu, ni waovu. Ikafika wakati sasa Mungu aliwaondoa. Na ndio maana moja ya kosa ambalo Sauli alilifanya ni kuto kuisikia sauti ya Mungu na kuangamiza kila kitu cha wale wa Amaleki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, Mungu anawaambia, anawapa neno, anasema hivi, mkitii mtakula mema, lakini msipotii, yale yale ambayo niliwafanya waliokuwepo kabla yenu nitawafanya na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani hawakusema, mstari wa 8, makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, na manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyo faidia kitu. Sasa kumbuka wakati wa Yeremia, wachungaji, kulikuwa na shida kwa wachungaji, kulikuwa na shida kwa manabii, kulikuwa na shida kwa makuhani. Wote hao walikuwa hawaenendi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii walitabiri kwa Baali. Manabii walikuwa wanatabiri sio yale ambayo Mungu amesema, walikuwa wanatabiri yale ambayo watu wanataka kuyasikia kutokana na ile situation ambayo walikuwa. Na tunavyozidi kusoma utaona mambo ambayo yalikuwa yanatokea na jinsi ambavyo Yeremia alikuwa anawakonfronti hawa manabii wa uongo. Sasa je, kanisa leo linapitia kitu gani? Ile ile, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, watumishi wa uongo. Ndio maana kuwa makini sana pale ambapo mtumishi ametajirika kwa sababu ya utumishi. Kuwa makini. Kwenye Biblia haikuwa hivyo, kwa sababu watumishi wakitajirika kwa sababu ya huduma, itakuwa shida sana ya hawa watu kuwakwaza wale ambao wamewatajirisha. Kwa lugha nyingine, kuambia neno la Mungu ambalo hawa watu waliomtajirisha huyu mtumishi hawawezi kulipokea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana moja ya kipimo Maana moja ya eneo ambalo ni gumu kwa watumishi, haijalishi unamtumikia Mungu katika eneo lipi. Sikia nikwambie, kipimo kipo kwenye pesa. Kipimo kipo kwenye pesa. Ndio maana leo kuna watumishi ambao wanaanza kupokea pesa popote pale. Sikia, ukianza kupokea popote pale, utaanza kupokea na roho zile ambazo hiyo pesa imezibeba, kwa sababu kuna kiwango fulani cha kupokea pesa ambacho kinaunganisha mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walioko kwenye huduma wanaomtumikia Mungu katika kweli wanaelewa hakuna huduma isiyohitaji pesa. Hakuna huduma isiyohitaji pesa. Umewahi kujiuliza hiyo huduma pesa inapata vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huduma isiyohitaji pesa, lakini sio pesa. Kila pesa unayopokea ina baraka. Kuna pesa zingine zinakuja kuua hali ya kiroho ya mtumishi. Ndio maana wengi walianza na Mungu, lakini baadaye walipoanza kupata umaarufu, walipoanza kujulikana, wakaanza kumwacha Mungu. Halafu mwisho wa siku wanabaki wanafanya kazi ya Mungu, ila Mungu walikwisha kumwacha. Ndio maana ni hatari pale ambapo kazi ya Mungu inakuwa muhimu kuliko Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wa Yeremia kulikuwa na wachungaji, kulikuwa na manabii, makuhani, na Biblia inatuambia kwamba manabii wa uongo wanadanganya watu, na wakati mwingine ni rahisi kuwaangalia tu manabii wa uongo, lakini kusahau kwamba kosa kubwa si kwa manabii wa uongo, ila ni kwa wachungaji. Ni kwa wachungaji ambao wameshindwa kuchunga kondoo. Kuna wachungaji badala ya kuchunga kondoo wanachukua kondoo wanawalisha mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wachungaji badala ya kuwaonya watu wa Mungu juu ya manabii wa uongo, juu ya watumishi wa uongo, wachungaji wanakuwa mbele kwa ajili ya kuwalisha kondoo hawa mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mambo ambayo yanasikitisha kwa sababu hujui hawa watu wanapeleka watu wangapi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha udanganyifu ambacho mtu tayari anakwenda njia nyingine. Hawa nabii wa uongo kuna kiwango ambacho wanapeleka watu jehanamu. Ndio maana shetani hasumbuki au hapati shida kuwatajirisha, kwa sababu anajua kabisa wanampa nafsi za watu, na shetani yuko tayari atoe chochote kile kupata nafsi za watu. Bwana Yesu wasifiwe. Alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu alimwambia, nitakupa kila kitu, miliki zote za ulimwengu na fahari yake nitakupa ukiniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia kwamba shetani anakuja kama malaika wa nuru, na vivyo hivyo hata watumishi wake wanakuja kama watumishi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba pimeni kila kitu kama kweli hiki kinatoka kwa Mungu. Ni mafundisho, lazima mafundisho yapimwe kibiblia. Yanapingana na neno la Mungu, usiyapokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haina maana kwamba mtumishi amekosea au mtumishi kutokuwa na maarifa ya neno la Mungu, haina maana kwamba ni mtumishi wa uongo. Lakini kuna namna ambavyo Mungu hawezi kutumia kama mtu halijui neno lake. Ndio maana Yeremia anapoitwa anamwambia, unaona nini? Ninaona hiki. Anaangalia, aha, umeona vyema. Kwa nini? Ninaangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutafuta, kulielewa na kujua neno la Mungu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia tuendelee. Kwa hiyo makuhani, wanasheria, wachungaji, manabii, wote hao walikuwa ni shida tupu. Kwa hiyo Yeremia anatumwa katika mazingira hayo. Jaribu kuelewa ni nini maana ya kutumwa pale ambapo uko kinyume na manabii wote walioko around, uko na kinyume na wachungaji, uko kinyume na makuhani. Ni kitu ambacho kwa jinsi ya kawaida sio rahisi. Ndio maana utumishi wa Mungu una gharama yake. Utumishi wa Mungu wakati mwingine kuna kukataliwa kwenye madhehebu, kuna kukataliwa kwenye madhehebu. Umewahi kujiuliza mtumishi ambaye amekulia kwenye dhehebu, amezaliwa kwenye dhehebu, amekulia hapo, limemlea hapo, halafu leo Mungu anampa neno, sema na hawa kwamba hii doctrine sio ya kibiblia, na hiyo ni doctrine ambayo imelilea kanisa. Sasa wakati huyo mtumishi atakuwa katika nafasi ipi? Kwa sababu anajua kabisa hapa nikisema kazi nimepoteza. Halafu akianza kuangalia familia inahitaji kula. Ndio hapo sasa watu wanaanza kucompromise neno la Mungu ili watunze nafasi zao. Na wakishafanya hivyo, Mungu atasema nao, atasema kama walikuwa ni watumishi wa kweli na Mungu, assuming kwamba walianza na Mungu. Kuna wengine ambao hawakuanza na Mungu from the beginning, lakini kuna wengine walianza na Mungu baadaye wakabadilika. Nazungumza wale ambao wameanza na Mungu, halafu Mungu anaanza kuwapa ujumbe ambao kabisa kabisa kwa jinsi ya kawaida hawa wa huku hawataupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo rahisi. Ila kitu ambacho mimi nilikwisha kuzungumza, chochote ambacho Mungu ataniambia niseme, nitasema. Haijalishi watu watakipokea, haijalishi watu hawakipokei. As long as kipo kwenye neno la Mungu na Mungu anasema waambie watu wangu, nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtumishi tutakwenda kusimama siku ya hukumu na tutakwenda kutoa akaunti ya kila kitu tulikwicho kukisema. Kwa hiyo kama leo nina ujasiri wa kusema kwamba Copeland ni nabii wa uongo, ni mtumishi wa uongo, maana yake lazima niweze kukidefend kibiblia. Lakini pia na wewe kama unaweza kusema, kuna nabii mmoja alifariki, sikumbuki jina lake, Nigeria. Huyu alikuwa ni nabii wa Mungu, pamoja na kwamba na kuna unabii huu na huu na huu alitabiri ambao haukutokea, na kibiblia tunaambiwa kwamba nabii akitabiri hivyo isipotokea sawasawa na alivyotabiri, Mungu hakumtuma. Na wewe pia inabidi udefend kibiblia, kwa nini huyu ni nabii wa Mungu? Mungu alisema na mimi katika ndoto kwamba huyu ni mtumishi. Mungu alisema na mimi katika maono, huyu ni mtumishi. Kama kuna eneo ambalo linadanganya watu, shetani analitumia kudanganya watu, ni kwenye ndoto, ni kwenye maono. Ndio maana kila unachokiona ndotoni kinachozungumzia masuala ya kanisani, lazima kukipima, lazima kujua kwamba ni sawa na neno la Mungu. Kama sio sawa, hakitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu 13 inatuambia akitokea nabii akatoa ishara, haijalishi ile ishara imetokea, mwisho wa siku angalia anakupeleka wapi. Na ndugu yangu mpendwa, sikia nikwambie, kama unamtafuta Mungu na unataka kutembea na Mungu katika kweli ya Mungu, hasa katika nyakati hizi za mwisho ambazo Biblia inatuambia kwamba yamkini hata wateule watadanganywa. Hata mimi nadanganywa, naweza nikadanganywa. Sasa naweza nikadanganywa, unaweza ukadanganywa, haijalishi mtu amebeba jina gani, anaweza akadanganywa. Kama Biblia imetuonya kwamba hata hawa wanaweza akadanganywa, sikia ndugu yangu, usipokee kila kitu, nisipokee kila kitu. Lazima tupime kila kitu kimaandiko, na lazima unaweza ukaomba ukaomba, lakini mwisho wa siku neno la Mungu ndiyo kweli ya Mungu, ndiyo final authority ya kanisa. Hisia tuweke pembeni, na hiki ni kitu ambacho Yeremia alikuwa anakipitia. Kuna mahali fulani tutaona anamwambia Mungu, Mungu kweli umewadanganya hawa watu, kwa sababu manabii wao wanaambia kwamba mabaya hayatakuja, halafu leo unaniambia mimi kwamba mabaya yatakwenda kuja. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 9 anasema hivi, kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, Asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo hili limewahi limekuwa wakati wowote. Je, taifa wamebadili miungu yao? Ingawa sio miungu, ingawa sio miungu, mataifa hawabadili miungu, lakini Israeli nyie, anasema lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana, kwa kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchem ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yanayovuja yasiyoweza kuweka. Wamechukua mabirika, mabirika yanavuja, yanavuja. Kwa hiyo kuna maji kwenye birika, maji yanavuja tu. It's a matter of time, yale maji yote yamekwisha kwisha. Na Bwana Yesu anatumia lugha ile ile ya chemchemi ya uzima. Nazungumza kitu juu ya Roho Mtakatifu, na inazungumza jinsi ambavyo watu watapingana na Roho Mtakatifu, alafu watajitafutia maroho mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Roho Mtakatifu is the spirit of truth. Kwa hiyo wakati wote atakuongoza kwenye kweli ya Mungu, atakuongoza kwenye kweli. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida wakati mwingine inakuwepo kutofautisha kipi ni cha kwenye hisia, kipi ni cha Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu linaweza kugawa, linaweza kutofautisha kipi ni cha kwenye nafsi na kipi ni cha Mungu. Waibrania sura ya 4 inatuambia. Tuendelee ile sura ya 3, ndio sura ya mwisho. Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Kwa unaona sasa toni ina shift, lugha sasa inaanza kushift. Sasa Mungu anaanza kutumia lugha, ya kueleza mahusiano yake na Israel kwa kutumia mahusiano ya kama mke na mme. Na wale walioko kwenye ndoa wanaelewa. Chukulia kitu kwamba mke wako anakwenda kulala na mwanaume mwingine, au mume wako anakwenda kwa wanawake wengine. Na Mungu anataka tuweze kuelewa kutoka katika context hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu na hataki watu wake wakwende kuabudu miungu mingine. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone paa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Ukahaba. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Nimekuwa na tafakari sana sana ili neno kuwa na kipaji cha uso cha kahaba. Hata hivyo ulikataa kutahayarika. Je, tokea wakati huu hutaniita e baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu? Je, ataishika hasira yake hata milele? Ataishika hata mwisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya, umefuata njia yako mwenyewe. Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, Siku za mfalme Yosia. Kumbuka Yosia alikuwa ni kiongozi mzuri. Je, umeyaona aliyotenda Israel mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu, akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Tena kila mti wenye majani mabichi. Sasa haya mambo ya mti wenye majani mabichi imekuwa ikijirudia kwenye kitabu cha Yeremia, tutakwenda kuangalia na utaona kwamba haya yalianzia kwa mataifa na maeneo kama huku Marekani au maeneo Israel, wanakuwa na vipindi tofauti wakati wa mwaka, na kile kipindi cha spring, kile kipindi cha kwenye miezi ya tatu, unaanza kuona sasa ndio kama yani kama kunakuwa na uhai vile. Kwa hiyo majani yanaanza kuota, kunakuwa na miti ya kijani, ni kwamba panapendeza na vitu kama hivyo. Sasa mataifa wao walikuwa wanaabudu miungu mingine, na moja ya njia waliokuwa wanafanya wakati mwingine walikuwa wanakata miti, wanakwenda kutoa sadaka kwenye miti ya kijani, kwa sababu wanajua yule Mungu wao sasa amerudi. Na hata baadhi ya miungu walikuwa na taratibu, wana miungu ambayo kila spring Mungu anakuwa anafufuka. Kwa wanakuwa na taratibu, wanachukua ile miti, wanakuwa wanaipamba, wanatoa sadaka. Lakini hayo mambo ukiangalia yameanzia wapi? Yameanzia kwenye upagani. Kwa hiyo Israel walichukua yale mambo ya kipagani wakayaleta kwao, halafu wanayafanya kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Mungu huchukui tu cha shetani, anachukua cha shetani na kibadilisha kinakuwa cha Mungu. Kwa unachukua hiki hapa ambacho wapagani wanafanya, sisi tunakibadilisha kinakuwa cha Mungu. Halafu assuming kwamba Mungu anakipokea. Mungu haendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia. Israeli walifanya hivyo. Baada ya muda tu tayari wakawa wanaabudu miungu ile ile ambayo mataifa walikuwa wanaabudu. Baadaye wakaja kuabudu miungu ya miti, wakaja kuabudu miungu ya mawe. Biblia inasema walikuwa wanaabudu, lakini angalia walianzaje? Walianza kwa kuchukua tamaduni za kipagani na kuziingiza kwenye mambo ya ibada. Sasa je, leo makanisa mengine wanafanyaje? Wanafanya kile kile ambacho wana wa Israeli walifanya. Na Biblia inasema hivi, ukifanya kile kile walichofanya usitegemee matokeo tofauti. Kwa nini? Yale yaliyoandikwa ni kwa ajili ya kutufundisha ili kwamba sisi tusifanye makosa kama yale yale ambao waliyafanya Israeli. Tuendelee. Kwa hiyo kwa nini miti ya kijani au miti yenye majani mabichi? Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakunirudia. Na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo. Kwa hiyo Israel, ile northern tribes wamekwisha kwenda Asiria, waliabudu miungu mingine, halafu Mungu akawapeleka uhamishoni, akalinua taifa la Asiria kwa ajili ya kwenda kuwachukua uhamishoni. Yuda aliona, akaona yale ambayo yamemkuta mwenzake kwa sababu ya kuabudu miungu mingine, lakini angalia, hakuchukua lesson, na yeye akaenda kule kule, na mahali fulani tunaambiwa kwamba alifanya mabaya kuliko mwenzake. Yuda mwenye hiana akayaona hayo, nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Anaona mwenzake amepata hati ya talaka, halafu yeye naye pia anaenda nyayo zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekuwa anaitumia hii lugha ya mke na mme, mke na mme kueleza mahusiano yake juu ya Mungu na Israeli.
Na yanatufundisha pia mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Tuendelee. Anasema hivi: hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya mambo ya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti kule kule. Lakini hayo yalianzia wapi? Yalianzia kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo na yeye taratibu taratibu nachukua mambo ya kipagani haya tunayafanya kwa ajili ya Mungu. Tunachukua hili la kipagani tunalifanya kwa ajili ya Mungu. Tunachukua hili la kipagani tunalifanya. Unakuja kushtuka tayari unaabudu miungu ile ile ambao wapagani wanaiabudu. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa Israeli. Kwa hiyo kama nilivyosema wiki ile Jumapili, Israeli hakulala tu na kuamka na kuanza kuabudu mawe. Hakulala tu na kuamka na kuanza kuabudu miti. Hapana, walianza taratibu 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 taratibu, na kuja kushtuka tayari walikwisha kwenda njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote, na dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Bwana akaniambia, Israeli mwenye kuasi amejionyesha kuwa mwenye haki kuliko Yuda mwenye hiana. Kwa hiyo Israeli amekwisha kufanya uovu, lakini baadaye Yuda anakuja kufanya yale ambayo ni mabaya zaidi kuliko mwenzake. Na hii ni pattern ambayo tunaiona ikijirudia hata kwenye Agano Jipya. Angalia hali ya kanisa nyakati za mwisho ikoje. Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sikukutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako, ya kwamba umemwasi Bwana wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi. Tuna likijirudia mara kwa mara. Wala hamkutii sauti yangu, asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Nami nitawapa wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, nitaenda kusoma yale maandiko ya Yeremia 3. Naweza kumalizia mistari michache, lakini nataka nisome kuanzia ile 22. Anasema hivi: rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka mlimani, makutano yenye mshindo juu ya milima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu. Makundi yao ya kondoo na ng'ombe wao, wana wao na binti zao. Anasema na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana Mungu wetu, sisi na baba zetu, jamaa tangu ujana wetu hata leo, wala hatukuitii sauti ya Bwana. Kwa sasa Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia ukisoma utaona kwamba sehemu ya kwanza ya Yeremia, Yeremia anajaribu kuwarudisha watu kwa Mungu, anajaribu kuwarudisha watu kwenye neno la Mungu, na nabii wa kweli wa Mungu wakati wote atawarudisha watu kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa analeta mabaya kwa watu wake, lakini angalia kusudi lilikuwa ni lipi? Moja ya kusudi ilikuwa ili waweze kutubu, ili waweze kumrudia yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye Biblia inasema kwamba Mungu hapendi kuangamia kwa mtu mwovu. Mungu hapendi kufa kwa mtu mwovu. Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tuenende katika neno lake. Mungu anataka tumtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia anawaambia watu, anajaribu kuwarudisha watu kwa Mungu, na jinsi tunavyosoma utaona kwamba watu walikataa. Walikataa mahali walipokubali, walikubali wakasema hivi, lile neno utakalotuambia tutalisikia, neno lolote Mungu atakalolisema tutalisikia. Halafu angalia walichofanya. Baada ya hapo watu wale wale wakasema hivi, lile neno ulilotuambia kwa jina la Bwana hatutalisikia, hatutalisikia, tutafanya sawa sawa na mioyo yetu. Na ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu anaweza kutuma watumishi kuambia watu watubu, lakini Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu sio kwamba wakati wote atashindana na mwanadamu. Inafika wakati ambapo sasa hata ule mlango wa rehema unakwenda kufunga. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, sio kwamba hiyo rehema wakati wote tutakuja kuipata. Ipo siku tutakuja kuikumbuka. Sasa itategemea tunaikumbuka tukiwa wapi, kwa sababu tajiri katika Luka 16 alikuja kukumbuka wakati tayari yuko sehemu mbaya, tayari nakuja kuinua macho, yuko kuzimu, alikwisha kupotea, alikwisha kuangamia. Na Biblia inasema kwamba Lazaro alimwambia, yani kuna watu hata mtu akifufuka katika wafu hawawezi kuamini. Kuna uovu ambao unafika, sio Lazaro, Ibrahim anamwambia yule tajiri, Luka 16, angalia wapi tulipo, angalia uovu unaoendelea sasa, angalia watu ambavyo wanafanya mambo kwa ajili ya kumkufuru Mungu, angalia mambo yanayoendelea. Kuna uovu wa kila namna, kila namna, kuna uovu wa kila namna. Mungu si kwamba wakati wote atashindana na mwanadamu. Atasema tubuni, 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 lakini itafika wakati ule mlango utakwenda kukoma. Na tunapoendelea na kitabu cha Yeremia utaona kwamba ilifika wakati sasa Mungu akasema, hawa watu hata kuomba kwa ajili yao usiombe, kwa sababu hata ukiomba sitosikia. Hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba sasa hukumu ya Mungu lazima ije kwa Yuda. Na hata mimi na wewe tunaishi katika nyakati ambazo uovu umefika wakati ambapo hukumu ya Mungu lazima ishuke. Na napozungumzia uovu, sizungumzii tu kwa mataifa, nazungumzia kanisani, nazungumzia kwa wale ambao wanasema kwamba ni wa Mungu. Angalia mambo ambayo yanafanyika kanisani siku ya leo. Yanafanyika mambo mengine ambayo hata wanaoabudu miungu mingine wanashangaa. Siku moja nilikuwa naangalia video, watu wanakula majani. Wengine siku moja wakawa wanaenda kumpiga shetani milimani, watu wanakwenda kumpiga na fimbo shetani. Kwa mtumishi anakuwa ananena kwa lugha, halafu wale watu Wanampiga shetani. Kuna mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kanisani, mengine ambayo nashangaa hali ni mbaya. Lakini angalia wale walio wa Mungu, wale ambao wanamtafuta Mungu katika kweli watamuona. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema kwamba amtafutaye kwa moyo wote atamuona. Ndiyo maana kwenye Biblia utaona kwamba moja ya kitu kilichokuwa ni cha muhimu sana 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 ni mambo ya madhabahu. Kilichowafanya Israel, Yuda wakafanya waliofanya, wakamwasi Mungu alivyomwasi, ni mambo pia ya kimadhabahu, mambo ya kujichanganya. Kwa hiyo mguu mmoja unaweka huku, mguu mmoja unaweka huku, mguu mmoja unaweka huku, mguu mmoja unaweka huku. Sikia, kama mimi na wewe tutafanya makosa ambayo Israeli waliyofanya, basi mimi na wewe tutapata matokeo yale yale ambayo waliyapata. Neema ya Mungu haitupi kibali cha kuishi maisha ya dhambi kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu haitupi kibali cha kuingiza mambo ya kipagani kwamba haya ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na sura ya 4 kati ya kesho kutwa au ile siku inayofuata, kati ya Alhamisi au Ijumaa. Naamini Mungu atatoa kibali siku ya sio sehemu ya tatu itakuwa siku ya Alhamisi, muda ule ule tutakwenda kuangalia kuanzia ile sura ya 4. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, sifa utukufu ni zako. Kile ulichokusudia tukisikia siku ya leo, Mungu tumekisikia, nami naomba kwa ajili ya siku ya Alhamisi ambayo Mungu tutakwenda kusikia sehemu ile ya tatu. Naomba Baba ukapate kuwa na kila mmoja unaposema nasi, unapozidi kutuonya, unapozidi kutukumbusha juu ya kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kukupendeza wewe, maisha ya kuepuka uovu, maisha ya upendo, huku tukimsubiria Bwana na Mwokozi wetu, Mfalme wetu Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu sema naye na utakwenda kusema naye kupitia somo hili. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Basi Mungu akubariki. Mungu awe pamoja nawe.